Mrs. Everything, habari yako? Karibu.
Nzuri, habari ya ipo ni jioni ama ni muda gani?
Yes. Huku sasa hivi saa 12. Karibu sana.
Asante sana. Mjadala mzuri, nimekuwa pale chini nikiomba kupanda. Nitaenda tu in summary kwa sababu kaka Duda ame expound vitu vizuri. Tatizo letu kubwa katika taifa letu ni katiba tuliyo nayo, na hii katiba ilikuwa architectured na Chama cha Mapinduzi. Katika mawazo yao during the initial stage ya katiba hiyo, kwanza ilikopiwa kutoka kwa katiba zile za Uingereza. So ilipokopiwa ikaletwa na sasa ikafanyiwa mabadiliko, lakini tume iliyotumika ilichaguliwa na Mwalimu Nyerere ya watu 20. Sasa matatizo ya hii katiba, tatizo la kwanza ni kwamba ilisenta uongozi wa chama kimoja.
I think hivyo vitu samani Shisha, I think unachotaka kukieleza tayari nilikuwa nishakielezea hapa kwa kifupi.
So ehe, okay.
Yes, kwa hiyo labda tuelekee sehemu nyingine sasa, ukatushauri. Unahisi ni namna gani tunaweza tukaipata hii katiba ya Warioba kuweza kutumika?
Ehe,
Ni njia gani zitumike ili hii katiba iweze kutumika?
Okay, sasa ndio nilikuwa nataka kufanya hiyo summary hivi. Kwa nini tunahitaji katiba mpya na amini, kwa nini tunahitaji katiba mpya? Tunahitaji katiba mpya ambayo itakuwa na ile checks and balances, yaani inaweza kumwangalia rais. Rais hana mamlaka ya kuingilia bunge, hana mamlaka ya kuingilia mahakama. Sasa basi, hii rasimu ambayo Warioba aliongoza ni rasimu nzuri, ingawa sio perfect, lakini katiba huwa kuna zile process za kawaida, katiba inaweza kuendelea kuimproviwa with time. Sasa mimi nasema hivi, tatizo letu katika nchi sasa ni tatizo la kisiasa, linaitwa political problem, na political problem inahitaji political solution. Sasa basi, Samia anaweza kutoka aje? Mpango wa katiba tulio nayo haina way out ya serikali except uchaguzi. Na sasa kuna uwezekano wananchi wanaweza kuandamana wakidai kuiondoa serikali, kwa sababu tatizo tulilo nalo hili ni la kisiasa na solution ya tatizo letu lazima liwe la kisiasa. Sijui kama hapo niko sawa sawa. Tatizo letu ni la kisiasa na solution yake ni ya kisiasa. Je, maandamano yanaweza yakaput pressure kumwondoa rais? Jibu ni ndio, maandamano yanaweza yakaput pressure kumwondoa rais ikiwa hayo maandamano yatakuwa consistent. Yaani sio kwamba watu wanaandamana leo wanaandamana tena tena siku nyingine, yaani taifa lote likaja pamoja likasema sasa hatutaki. Inamaanisha hiyo watu hawana confidence ya ile serikali iliyopo, na kama watu hawana confidence na serikali iliyopo na katiba tulio nayo haina way out, then rais analazimika kuvunja serikali, na akivunja serikali vitu viwili vitatu vitatokea. Cha kwanza, ofisi ya rais ama rais itabaki vacant, maana yake atajiuzuru kuwa rais, sio kujiuzuru, atavunja. Maana kujiuzuru maana yake yeye anaweza kujiuzuru, yule mdogo wake akachukua. Atavunja serikali, mawaziri hawatakuwepo na by extension parliament itakuwa pia imedissolviwa. So kutoka hapo wananchi wanaweza, kwa sababu ofisi ya rais, mahakama itakuwepo. Kwa hivyo mahakama inaweza ikaguide taifa kuja na vile ya kuunda serikali ya mpito. So ninataka tu kurekebisha hapo kwamba kuna huo uwezekano 100% Kumfanya kuweka pressure mpaka Samia akajiuzuru na akavunja serikali, na akishavunja serikali basi tunaenda sasa katika mahakama kuguide hii kitu kinaitwa transition government inaundwa aje, kwa sababu mahakama inaweza. Na kisha sasa kuna mandate ambayo hiyo transition government itakuwa nayo, na kwa sababu tunayo rasimu, jambo la kwanza ambayo hii mandate ya hii transition government itafanya, kwa mfano kama ni mwaka mmoja au miezi 6, lakini miezi 6 ni kidogo, nafikiri inaweza kuwa mwaka mmoja. Kitu cha kwanza ambacho itafanya, itauangalia upya ile rasimu ambayo iliwekwa na ambayo rasimu iliyopo, either kwa kufanya kitu inaitwa referendum, lakini referendum kwa hii constitution ilifanyika, hiyo rasimu ilifanyika. Kwa hivyo itaangalia huo mwelekeo, basi hii katiba inaweza kuwa promulgated aje. Then katika hicho kipindi cha mpito ambacho sasa mahakama itaguide, inaweza ikaviguide vyama vya siasa wakakubaliana nani awe rais wa mpito. Huyo rais wa mpito haruhusiwi, hataruhusiwa of course kuja kugombea katika ule uchaguzi mkuu. Nafikiri hapo tunaweza kuwa na way out, lakini any other way sioni, kwa sababu ile tunayojaribu wengine wana ile school of thought, labda tufikirie jeshi inaweza ikatusaidia. Hapa hakuna jeshi inaweza kutusaidia, maana tatizo letu ni katiba tulio nayo haina hizo loopholes za kuleta any other source of power ya kuiondoa power serikali katika mamlaka. So mimi kwa mtazamo wangu nafikiri hii inawezekana, lakini only if people come together, the entire nation wasimame, waandamane na waandamane kwa kitu kimoja, waandamane kumtaka rais ajiuzuru. Wananchi wanaweza, na hicho kipengele kiko katika katiba tulio nayo, wananchi peke yake wanaweza kumtoa. Na hata wao wa CCM kwa nini wanaskata maandamano? Kwa sababu wao wanaelewa waziwazi hakuna chama cha siasa kinaweza kuwa except wananchi wazalendo wa Tanzania wakikikataa. Na nafikiri we have the opportunity now kuendelea na huo msisimuko, msimamo wa maandamano, kuandamana mpaka avunje serikali. Hatutaki ajiuzuru, tunataka aivunje serikali. Nafikiri huo ndio mchango wangu dada. Asante.
Thank you, Shesha. Nilikuwa nataka nilikuwa jaribu kusearch hapa kuangalia kama kipengele hicho ulichokisema kwenye katiba. Dakika moja.
Mimi sijamuelewa aliposema tunaandamana mpaka avunje serikali. Yaani anaongea vitu kama ni vitu vya ndotoni hivi, vitu ambavyo labda vinaweza kutokea mbinguni tu. Yaani tuandamane mpaka yeye avunje serikali, alafu akishavunja na yeye mwenyewe amebakia pale. Sijamuelewa kitaendelea nini? Yaani yeye mwenyewe yupo ila serikali yake imevunjika, alafu
I'm sorry pia, I'm sorry, kakangu.
yupo.
Kuna kitu kimoja ndio nilikuwa na search hapa baada ya Shesha kusema kwamba kikatiba tuna uwezo wa kumtaka rais ajiuzulu. Nilikuwa najaribu kusearch kwa sababu hizi information tunazopeana lazima pia tuzihakiki kutokana na kuna watu wengi hapa, watu leo tukayabeba tu kama yalivyo, tukaenda nao sehemu nyingine, tukawafeed na wengine, tukawa tuna spread false information. So hii hapa inasema katiba ya sasa, kuna mtu ana kelele hapa.
Ni kweli. Ndio.
Katika katiba ya sasa, je, wananchi wanaweza kutaka rais ajiuzulu? Jibu fupi, hapana, sio moja kwa moja. Katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 hakuna kifungu kinachowapa wananchi mamlaka ya kikatiba kumlazimisha rais ajiuzulu. Hakuna recall, referendum ya kumwondoa rais, kura ya maoni ya kumng'oa rais. Na nahisi katika hii katiba mpya ambayo tunaitaka, hivi vipengele ni muhimu sana kuwepo, ili just in case atakayeingia akizingua, Kuwe kuna hiyo referendum ya kumuondoa rais au kura ya maoni ya kumng'oa rais, kwamba tuna uwezo sisi kama wananchi kupiga kura kwamba tumtaki huyo rais. Kama sasa hivi tungekuwa na hicho kipengele, maanake ingekuwa rais, ndugu zetu wasingekufa tarehe 29.
Lazima kuwe na utaratibu utakaowekwa na katiba wa kuleta utaratibu wa kufanya petition, kura ya petition. Yaani mbunge haja perform vizuri na kipindi chake kiko katikati miaka 2 au mmoja, wananchi hawamtaki, wanapiga kura hiyo inaitwa ya petition na ikubaliwe kisheria aweze kuondolewa kabla ya uchaguzi unaofuatia. Kitu kingine, katiba yetu tutafanya vizuri kama tutaweza kuwaiga Marekani. Wao wameifanya katiba yao kuwa ndio the head of state. Yaani sasa hivi ukigugo katiba ya Marekani, organization chart ya Marekani ipo, ukigugo utaiona imeandikwa in such a way that katiba ndio head of the state.
Lala ni.
Kwa hiyo kama katiba itakaa pale juu, maanake katiba itakuwa inamuongoza hadi rais. Katiba ndio inamweka rais, tofauti na sisi sasa hivi ambapo organization chart ya nchi yetu inamweka rais ndio the head of the state. Tukiweka katiba kuwa ndio the head of state, yenyewe sasa ndio itakuwa ina maana halisi ile tunayosemea kwamba yenyewe ndio ina mamlaka yote ikiwemo na kumuondoa hata huyu ambaye anaitwa rais, pia kuweka kumfanya rais kuwa anajitegemea asiwe na nguvu yote kwenye mahakama na bunge. Kwa hiyo chenye nguvu kwenye hizi arms zote tatu kitakuwa ni katiba ambayo ikichora organization chart inaonekana katiba ndio iko juu pale, ina matawi yake matatu ambayo ya kwanza ni serikali inayoongozwa na rais, ya pili ni mahakama na nyingine ni bunge. Vyote vinakuwa ni matawi matatu ya katiba ambayo ndio kiongozi wa nchi. Asante.
Thank you.
Nzuri sana, unatoa elimu yani.
Ya,
Ya, naona kuna vitu vingi sana vimetokea, kuna maswali mengine mengi sana watu wameuliza, inaonekana wanaelimika na kujua vitu, kwa sababu saa nyingine pia mimi naamini kabisa katika maandamano ni kitu kizuri, lakini pia nilikuwa napenda pia watu wanaoingia barabarani wengi wawe na elimu ya kutosha kuhusu what is going on na katiba na kila kitu, kuliko mtu tu kusema anamchukia tu Samia, anamchukia tu hivi bila kujua kwa nini yani na sababu gani na ugumu uko wapi. Ni kwamba tuna mfumo ambao ni mbaya, unampa rais kinga kubwa kiasi kwamba mahakama zetu tumeziparalyze, bunge letu tumeliparalyze, jeshi letu la polisi, jeshi la wananchi na usalama wa taifa. Huu usalama wa taifa kazi yake ilikuwa ni kitu ambacho kipo kwa sababu ya ni idara ambayo TISS ambayo sasa hivi inaitwa TISS ipo kwa maslahi ya taifa. Yaani unapoona kwamba kiongozi anakula rushwa, kiongozi anafanya sio vitu ambavyo havina maslahi kwa taifa, unatakiwa ureact. Lakini sasa hivi idara ile iko chini ya ofisi ya rais, sijui iko chini ya rais. Kwa hiyo imekuwa ni idara ya kulinda wanasiasa.
Kuna mtu nafikiri amejoin sasa hivi anauliza kwani sisi tumefeli upeo wa kufikiria mpaka tukaiga katiba ya Marekani? Kwani ulizungumza swala la kuiga katiba ya Marekani au?
Hapana, mimi sije kuitaja Marekani, afu si wala sifuatilii katiba ya Marekani.
Ah, okay.
Ni mimi ni mimi ndiye ambaye nimejaribu kusaiti hivyo vitu, kwa sababu kama jambo ni zuri linafanyika huko sehemu za watu wengine, si sisi wenyewe ni kuangalia kama ni zuri au la, kwa sababu kwenye katiba ya Warioba vile vile kuna mambo ambayo yameangaliwa kuwa yalifanyika nchi nyingine na yameletwa kwetu.
Katiba yoyote, hamna katiba siwezi.
Kuna ubaya gani? Hamna ubaya bwana. Huyu mtu asitaki kutuletea vitu ambavyo havina maana.
Sawa sawa, mimi ninachoona labda tungepambania katiba ya Warioba na iweze kutumika, kwa sababu hata hivyo it does not make sense kwamba tuendelee kutumia katiba iliyoundwa miaka 60 70 iliyopita hiyo nyuma. It does not make sense. IQ Tank, are you there, man?
Yeah, man. Yeah, I'm in the office working, ndio maana nimekuwa kimya, labda ulikuwa uliniita.
Yeah, karibu sana, karibu sana.
Yeah. Ah, unajua na mimi nilikuwa naandika andika watu kila wakitoa comment zao. Najua mjadala umeenda mbele, umerudi nyuma, so naweza nikaongea vitu ikionekana kama viko vingine viko nyuma. Labda mimi ningeanzia kusema kama tukipata serikali ya mpito, lakini nadhani kama serikali ikiwepo madarakani ndani ya mwaka mmoja na miwili pengine ndo ifanye kazi, lakini nakumbuka kuna watu wakawa wamesuggest, oh, la, nani apendekezwe. Wengi sana wakawa wamesema mzee Warioba.
Mimi binafsi pia namkubali, lakini kwa upande wangu mimi nadhani kwa hali ya sasa ambayo nchi jinsi ilivyo, nadhani mtu ambaye angetufaa zaidi, mimi ningemweka Lissu na msaidizi wake awe Warioba. Kwa nini Lissu? Kwa sababu Lissu kapitia maumivu.
Kwenye serikali ya mpito samani, umemaanisha?
Yes.
Unajua ukishakaa kwenye serikali ya mpito hutakiwi kugombea tena.
Of course. Na lengo na ndo nakuja huko, kwa sababu mojawapo Lissu kapitia maumivu sana. Kwa hiyo Lissu angeweza kutusaidia pamoja na Warioba kututengenezea miundo au mifumo ambayo pamoja na watu wengine.
Kwa hiyo Lissu asije kuwa rais, ndio maana yako?
Exactly. Kwa sababu mimi naamini kwamba mtu yoyote yule,
Sasa hapo itatuchanganya ndugu yangu.
Dakika moja tumwachie angemaliza kwanza ndugu yangu. Tumwache kwanza amalize hoja yake alafu ndo tuintervene.
yeah,
Go on please.
hiyo ni mawazo yangu mimi kwamba ningeweza kupendekeza kwamba Lissu atuongoze kwa miaka 2, atutengenezee nchi kitu ambacho kinaeleweka. Baada ya hapo then hiyo miaka 2 pengine tukishakuwa na katiba nzuri, then mambo mengine yaendelee. Lakini pia nitaka kuongelea kama tunaundaje labda katiba yenyewe au makundi yaweje. Binafsi yangu ningependelea kuona kwamba theluthi mbili ya vijana, yani ni vijana tena, yani ikiwezekana to define wale vijana wa miaka 35 kushuka chini, na katika hiyo theluthi mbili ichanganye vijana ambao ni wa Kitanzania waliomo ndani na nje, alafu ile theluthi moja hayo makundi mengine, kwa sababu vijana wana upeo tofauti sana ukilinganisha kwa mfano na hawa wazee ambao mimi leo hii nawaita ndiyo mzee. Kuna jamaa mwingine alikuja hapa akatoa point moja nzuri sana niliipenda, akasema kwamba mtu yeyote yule ambaye amekuwa ameparticipate kwenye serikali kwa namna moja au mingine, au viongozi wa zamani, hawa wote wasihusishwe. Hiyo mi nalikubali kabisa, kwa sababu unaweza kukuta wakawa na element za favoritism. Kwa hiyo hawa yani si wakubali. Lakini kuna mtu mwingine aliongea kuhusu jeshi. Ni kweli mimi siwezi kukubali jeshi kwa sababu mfumo wa jeshi, usalama wa taifa, vyote vimetengenezwa kama ni branchi zingine tu za CCM na CCM iko katikati kama vile inalindwa na hizi zote hizi. Kwa hiyo yani, baada hata ya hiyo katiba ikitengenezwa, ina maana kwamba iviangalie hivi vyombo vinafanyeje kazi, kwa sababu badala ya kuwasimamia wananchi na kuangalia haki za wananchi zinakwendaje, wao wamegeuka sasa wanailinda CCM. Na nadhani haya ni pamoja na tume huru, badala ya tume huru kuwa tume huru iwasaidie wananchi kupata uongozi ulio bora, nao sasa wamegeuka wanakuwa wanalinda kura ambazo ni za uongo za CCM. Sasa katika hali ya namna hii hatuwezi kwenda mbali. Lakini jambo lingine ambalo nadhani pia ni la msingi sana, tatizo lililopo ni vichwa vyetu sisi wa Tanzania. Mindset has to be changed, kwa sababu kweli tutafanya step one ya kuwa na katiba mpya na kadhalika, lakini kama una mijitu ile ile ambayo fikira zao na upumbavu wao ni ule ule ambao walikuwa wanafanya before kubadilisha katiba inakuwepo katika hiyo system, ni mbaya sana. Sasa hivi naongelea pia accountability pamoja na performance. Ina maana kwamba watu ambao kama ni ovyo, ni mkurugenzi wa taifa Kavurunda anatolewa, mtu wa benki kuu, kwa nini tuna matatizo, anatolewa, sijui ni jaji mkuu ana matatizo, anatolewa. Sasa ukiangalia hata idadi ya hawa wanasheria ambao wako na majaji wote, yani vichwa vyao ni kwa ajili ya kulinda mfumo husika. Lakini tatizo jingine ambalo sisi wenyewe tunalo, jitu linapewa hata cheo linajua kwamba lenyewe ndo liko juu ya sheria. Hilo nalo ni tatizo sana, kwa sababu tutabadilisha hivi vyote, lakini unakuta jitu linapata cheo lenyewe linafikiria kwamba liko juu ya sheria. Hili nao hivi navyo ni vitu ambavyo vitakuwa vinawekwa labda katika accountability na performance. Mtu akionekana tu kwamba yeye badala ya kufuata sheria na performance yake mbaya na hana accountability, atoke nje. Lakini pia nilikuwa nimesikia kuna jamaa mwingine alikuwa anasema kwamba watu wanaochagua serikali au kwa mfano kama wabunge na nini, Hawa waweze kama performance yao mbaya kule wanaweza wakajibishwa. Yeah, hilo nao tunaweza tukaliweka, lakini pia ningechomekea hapo hapo kwamba hata kama tunatengeneza katiba yetu, si mbaya na kukopi mawazo ya mtu mwingine ukayaweka ya kwako yakawa bora zaidi. Kwa hiyo ikiwa ya Marekani, ikiwa ya Uingereza, sijui ikiwa ya wapi, hayo yote yanawezekana. Lakini labda ningesema la mwisho ni kuna mtu mmoja nilisikia alipanda hapa akashuka, akawa amesema labda ili nisimpe airtime. Anyway, labda mi ni stop hapo na mwingine aendelee, kama kuna lolote lile nitachangia.
Kiongozi, nilikuwa naomba nichangie kidogo ulichosema kwamba wapewe vijana peke yao airtime, waongezewe vijana zaidi. Kumbuka katika kundi la vijana wa nchi hii kuna watu kama akina Mwijaku, kuna watu kama Mwijaku ni kijana, kuna watu kama akina Makonda. Makonda ni kijana. Kuna watu kama akina Maulidi Kitenge, walioanzisha hoja ya Wamasai kuondolewa Ngorongoro. Ni vijana hao ndio wanaotumika kufanya hivi vitu. Lakini ukisema unawakataa wazee,
Samahani, labda ningeongeza niseme wawe ni vijana wasomi. Nadhani kwenye notes zangu nilikuwa nimeandika vijana wasomi.
mimi nilikuwa napendekeza kwamba ubadili tu hiyo nani iwe ni kwamba waweke watu waadilifu ambao wana historia inayoeleweka na proven record kwamba hawa watu ni watu wazalendo kwa nchi, kwa sababu ukisema vijana peke yake au vijana wazalendo peke yao, maana utakuwa unawatoa wazee wazalendo ambao mmojawapo wapo wakina mzee Warioba nani nani wapo. Kwa hiyo tuseme tu ni watu ambao wana proven record.
Labda nadhani kunisikia vizuri nisema kwamba nilisema theluthi mbili iwe vijana, alafu kuna theluthi moja iwe mchanganyiko wa wazee na kadhalika. Lakini katika hizi theluthi mbili ya hawa vijana, si mtu tu eti mtu kama Mwijaku au nani tataingia hivi hivi, hapana, kwa sababu of course hawa watu wataangaliwa kabla hawajaingia katika hizo sehemu.
Lakini sasa kaka IQ, unafikiri kwamba hilo wazo linaweza kuwa practical?
Ndio.
Kwa sababu kama tutachukua mfumo wa kidemokrasia, mfumo wa demokrasia inamaanisha utakuwa unahitaji vyama vingi katika uchaguzi. Unaweza ukaakti aje? Kwa sababu sasa hiyo uchaguzi huwa unategemea na nani amepata majority vote. Sijui hiyo unaweza ikaaktiwa aje, ama unamaanisha mfumo wa katiba uruhusu vijana wengi kugombea kama vile ilivyo katika katiba zingine ambazo zinaitwa iwe comprehensive kwamba maybe kiwango fulani cha viti viachwe kwa ajili ya vijana, ama ulikuwa unamaanisha sijui namna gani practicability yake?
Mimi nilikuwa naongelea ikiwa kama kile kipindi cha kutengeneza katiba theluthi mbili iwe ni vijana, na hawa unaweza ukaamua kuwa define labda kuanzia 35 au unaweza kusema kuanzia 40 kushuka chini, labda hawa ni vijana. Lakini katika hao vijana pia unaweza ukajipangia kwamba okay, mimi nikatoa mfano, ningependelea kuona vijana theluthi mbili, katika hiyo theluthi mbili, nusu ya hao theluthi mbili uwachanganye wawe makundi tofauti tofauti, lakini katika nusu ya kundi liwe la ndani, nusu ya kundi liwe la nje. Kwa mfano, unaweza ukachukua watu kama kina Malkizi na wengine ambao wako sehemu zingine, au la pia ukawachanganya watu wengine ambao labda wana, kwa sababu kama mi naenda almost 50, so unaweza ukawachanganya. Mimi ni mtaalamu, ni mining engineer, kwa labda unaweza ukaniweka katika kategori fulani labda cha kusaidia. Huo ni mfano tu. Sasa kwa hiyo yani ni hivyo, unaweza ukajipangia. Na katika haya makundi mimi nisingependa sana kuna advantage yake ikiwa kama utachukua baadhi ya watu ambao walikuwa katika kundi fulani la siasa ambao walikandamizwa. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu wale watatoa michango mingi sana bila kubakiza. Kwa sababu leo hii kwa mfano tungepindua hawa CCM wakawa wako nje, madai ambayo tunayadai sasa hivi CCM wangekuwa wanayadai.
Sasa ina maana kwamba kwa watu hawa wa nje, kwa mfano kama Chadema, sijui watu wengine na kadhalika, na watu ambao hatuna vyama, kutaka baadhi ya vitu ni kwa sababu CCM wako pale, wao wanalinda ile list system lao. Ndio maana mimi sikutaka kabisa, yani kama mtu mwingine yule aliyekatangulia kusema kwamba tuwachukue hawa watu ambao ni wa CCM hawa wote, yani wasihusike, mtu yote aliyekuwa serikalini alikuwa hivi, yani asiruhusiwe kabisa hata kuja kugombea. Yani hilo nalikubali 100%, lakini kuchanganya kundi la watu walioumia kama Lissu aongoze kwa sababu aliumia, anajua matobo yote, kwa hiyo huyu hatabakiza na msaidizi wake awe Warioba, kwa upande wangu mimi. And then kuwachanganya watu wengine ambao ni vijana, hata kama wametoka katika makundi ya siasa, lakini wawe kwa element ndogo, kwa sababu watu ambao wako nje wanauona ukweli, we are speaking up, tunausema kama ulivyo, yani hatubwabwaji yani. Lakini mtu ambaye anakuwa tayari ana element zingine, unaweza ukawa na walakini.
Swala la vijana kushirikishwa ni kitu kizuri sana, lakini pia lazima tukiri kwamba vijana wengi sana hawajajiinvolve na siasa kwa muda mrefu katika nchi yetu. Vijana wengi wamejitokeza sana kwenye huu uchaguzi tarehe 29 ndo kidogo wameanza kupata mwamko wa kuingia kwenye politics. Bahati mbaya sana sisi tumekuwa tukiendesha mijadala mara nyingi, tulikuwa tunajaribu kuona kwamba vijana wengi kwa nini hawataki kujihusisha na siasa. Vijana wengi wa Tanzania walikuwa wanapenda kusikiza mambo ya bongo movie, bongo flava, mambo ya mpira, unaona vitu kama hivyo.
Simba na Yanga.
Kwa hiyo walikuwa wajishughulishi sana na mambo mengi ya msingi. Sasa hivi kuna mwamko sana wa vijana wengi wanaingia. Kwa hiyo tutakaposema tujaze vijana wengi, kwa mfano hapa tunapozungumza swala la katiba, kuna vitu vingine unaweza mtu akauliza swali ukashangaa kwamba yani inabidi ufafanue hivyo, kwa sababu nimeulizwa swali moja hapa katika mjadala kwamba kwani mbona Magufuli alikuwa anatuongoza na katiba ilikuwa hii? Yaani kwamba kuna vijana wanaoamini au wanaodhani kwamba tunataka rais kama Magufuli. Pengine wako sahihi, mi sisemi kama ni kiongozi mbaya, lakini ni kwamba hatutaki kiongozi bora, yani tuache kuangalia mtu, tutafute hata roboti liwe kiongozi wetu, labda niseme hivyo. Tutengeneze mifumo ambayo haijalishi nani yuko pale ataperform vizuri, wala tusitegemee mtu kama Tundu Lissu ndio kiongozi mzuri. Yani tuamini kabisa, tuamini kabisa.
E, maana yake ni kwamba katiba iwe ndio kiongozi wa nchi, katiba ndio iwe kiongozi wa nchi, sio Magufuli.
Yes, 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 yes. Sio mtu fulani. Yani katiba ikiwa bora kweli, Malkizi anaweza kuwa rais bora kuliko Tundu Lissu, Magufuli na wakina Kikwete wote kwa pamoja, kama katiba itakuwa, kwa sababu wao wameongoza katika katiba ambayo inawafavor wao, inawapa the big piece of chicken, wanajazia minyama wanafanya. Lakini sasa Malkizi anakwenda kuongoza katika katiba ambayo sisi, yani tabia zote za Malkizi sisi hazituhusu. Malkizi ni mlevi, it's none of our business as long as anafata katiba yetu. Malkizi sijui anapendelea sana Malkizi bwana anapenda sana Bongo Flava. Sisi tunaambia bwana Malkizi, tunataka uwepo ofisini kwetu Ikulu saa 2 asubuhi, unatakiwa kuwepo ofisini mpaka saa 10. Watu wengine usiwaingilie, pesa zetu huwezi kuzigusa, vitu vingi tunataka uvifanye katika transparency. Kwa hiyo tukifanya hivyo tutampata rais bora, lakini hawa marais wengine hata wakiwa ni marais wazuri bado nchi haiongozi. Kwa mfano mimi niseme kitu kimoja, ukisikia Tanzania na Norway, tofauti yake sio climate wala sio landscape, tofauti yake ni sheria. Yaani tofauti ya nchi fulani kusema nchi hii nzuri, nchi hii mbaya, tofauti yake ni sheria, sio lugha, sio watu, sio landscape, sio weather, ni sheria, kwa sababu nchi fulani sheria yake inasema kwamba bwana, nchi hii ukinywa pombe tunakuchapa viboko, nchi hii hatutaki rushwa, nchi hii ukiiba tunafanya hivi. Ndio unaona ile nchi inaanza kustawi. Lakini nchi yetu ya Tanzania iko vile ilivyo kwa sababu ya sheria. Sheria zikibadilika, ile nchi ya Tanzania itakuwa na muonekano mwingine kabisa. Sheria inaweza ikafanya mwingine kabisa. Sheria inaweza ikafanya nchi ikawa nzuri au ikawa mbaya, kwa sababu watu ambao unajua kuna sheria, yani kuna law and order, sheria ambayo inaweza ikajisimamia kweli, yani sheria ambayo inasimamia sheria za ukweli, sio sheria inaweza ikahukumu watu fulani alafu kuna watu fulani wako above the law. Kuna mtu aliwahi kuniambia siku moja kwenye mjadala kwamba lakini kama ni rais peke yake anakuwa favored na hizi sheria it's okay. Nikamwambia no, rais ana wateule wake.
Katika nchi ya Tanzania ukichunguza, wateule wa rais hawajawahi kushtakiwa. Wewe sikiliza ripoti ya CAG, ripoti ya CAG kila siku inaelezea matrilioni ya hela yanapotea Tanzania, lakini hakuna mtu alofungwa kutokana na ripoti ya CAG. Hakuna mtu aliyofanyiwa kashikashi kwa sababu ya ripoti ya CAG. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wote wanaotajwa katika ripoti ya CAG, chunguza chunguza hicho kitu, wote wanaotajwa ni wateule wa rais.
By the way, Duda, samahani kidogo.
Yeah.
Hivi jaji mkuu ni nani sasa hivi?
Rais amemteua jaji mkuu huyu jamaa ametoka hivi, jaji mkuu au nani, sijui mwanasheria mkuu.
Sijui tuangalie, sijui ni Google hapa, kwa sababu nilisikia kwamba juzi juzi tu hapa alimtumbua katika kesi ya ufisadi, alafu kesho kutwa kamchagua kuwa yeye ndio jaji mkuu.
Inawezekana, inawezekana.
Sijui niangalie hapa. Endelea tu, alafu nikipata nitakwambia.
Masaju, Masaju.
Ah, Masaju, si ndio huyo alimtumbua pia?
Mm.
Alimtumbua kwa ajili ya ufisadi, sijui watakatishaji wa fedha, sijui.
Aliwahi kutumbuliwa na Magufuli, kitu kama hicho. Kuna kipindi fulani alitolewa kwenye nafasi, lakini haikuwa ufisadi, alitolewa na Magufuli nafikiri somewhere.
Ah, sio na Samia.
Lakini sasa iko yani unajua inakuwa hivi, wakati mwingine mifumo inaweza ikaproduce watu bora zaidi na mifumo hiyo hiyo inaweza ikatengeneza watu wa hovyo zaidi. Hata watu wazuri wanaweza kuwa wabaya kutokana na mifumo, kwa sababu mtu anaweza akawa amesoma sheria, mtu anaweza akawa ni performer mzuri sana, ni mwadilifu, lakini the fact kwamba anapigiwa simu moja. Nani amesikiliza interview? Nenda YouTube siku moja, Malkiz, utafutie interview ya anaitwa nani, Salum Kikeke na Profesa Asad alokuwa CAG. Profesa Asad anasema hadi leo hajalipwa malipo yake. Profesa Asad amestaafishwa akiwa hajafikisha umri wa kustaafu. Msikilize interview yake, anazungumza, video zipo kwenye YouTube, anazungumza, anasema kwamba yeye alikuwa anaongea vitu kutokana na professional yake ya hesabu, mkaguzi wa hesabu za serikali alikuwa anamwambia Rais Magufuli kwamba hichi kitu sio sawa, hii project sio sawa, hichi kitu sio. Magufuli anamwandikia anamwambia kwamba hamna, fanya hivi hivi. Profesa Hassan anasema nikiamka asubuhi nikisha swali namwandikia email Magufuli kwamba bwana, mimi siwezi kufanya hicho kitu unaniambia, mimi nitafanya hivi na hivi kwa sababu ya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Magufuli akamuuliza Profesa Asad, anazungumza kwenye interview akasema hivi, akaniuliza hivi, wewe unalindwa na nani hapo kwako? Yaani rais anamuuliza Profesa Asad, wewe unajidai kwa sababu alisema kwamba kuna pesa zimepotea, trilioni kadhaa zimepotea Ikulu. Anamuuliza wewe hapo unalindwa na nani? Mimi nalindwa na batalioni nzima. Yaani rais anamtishia CAG kwamba wewe huna mlinzi, alafu unaletea mimi jeuri. Kasema, kazungumza yule mzee wa Kiislamu ambaye ni msomi, anazungumza ukweli. Anasema kwamba yeye akaandika ile ripoti akatimiza wajibu wake. Wakati yuko Marekani akahojiwa kuhusu ripoti ya CAG, akajibu majibu kwamba mimi katiba inanitaka nikishaandika ripoti yangu niipeleke bungeni. Kwa hiyo mimi nimetimiza wajibu wangu, nimeandika ripoti, nimesema kuna pesa zimepotea na Ikulu pia inahusika. Kwa hiyo nimepeleka ripoti bungeni, isipokuwa bunge letu halina meno. Alivyozungumza vile, Ndugai akatumwa na Magufuli amwite profesa Asad akaanze, kwa sababu alizungumza ukweli. Yaani yeye yuko pale, unajua CAG ile ni taasisi, sio yeye kama individual, sio yeye kama individual, ni auditing office yako kuhusu mambo ya pesa. Tunaomba rekodi zako za kulipa taksi na mishahara na matumizi na kila kitu. Kwa hiyo wewe unawapa rekodi zako zote, wanazipitia kwa mwaka mzima, pesa gani zimeingia, umelipa nini na kila kitu. Wanafanya hesabu zao. Wakishafanya hesabu zao, wanakuambia tumepata hichi na hichi na hichi na hichi. Una cha kujitetea? Ukijitetea wanakuonyesha kwamba hapa umekosea, kuna fraud imefanyika hivi na hivi na hivi. Wewe unakubali, wanakupa fomu, una sign. Ukisha saini pale, ina maana umekubaliana nao na ripoti yako. Kwa hiyo ripoti unaiandika base na wewe umeiona kwamba hapa kuna upungufu wa kiasi fulani cha pesa. Walifanya hesabu ofisini kwako, wakakuonyesha, ukakiri, ukatia saini. Wanapokwenda kuitoa ile ripoti ni sure deal, sio kwamba habari za mtaani. Kwa hiyo ile ripoti ni kitu genuine, ikipelekwa bungeni alafu bunge alifanyi kitu, lazima yule mtu ambaye anafanya ile kazi aseme. Kwa hiyo alivyosema vile Ndugai akaanza kumchenchia nani CAG, wabunge wakasema oh, sijui namna gani. Watu wengi hawakujua ni kitu gani mgogoro unahusu. Yule mtu alikuwa anatetea maslahi ya taifa. Matokeo yake Magufuli akamstaafisha yule mtu, akamteua jaji mwingine. Malipo yake hadi leo hajalipwa.
Profesa Asad anazungumza, hiyo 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 ipo YouTube jamani, twende kwenye YouTube tukaangalie, andika tu Salum Kikeke interview na Profesa Asad usikie vitu anavyoongea.
Mm.
Akwambia ilikuwa ni hatari. Sasa tunaishi katika nchi ambayo rais ni Mungu mtu, hata wale watu wanatusaidia kuna kipindi wanashindwa kuperform. Gwajima alisema hivi hivi, mtoto wa rais akitekwa itakuwaje? Watu wakaanza kumjua. Alikuwa anazungumza, anatoa mifano ambayo ni sawa. Yaani wakuu wetu wa vyombo vya usalama tunataka watulinde, wako vulnerable, yaani hawawezi wao kutulinda. Kwa sababu gani? Unajua, kwa sababu wenyewe wanateuliwa na rais, wanaweza kufukuzwa kazi na rais anytime na hamna mtu wa kuwatetea. Sasa mtu kama huyo unategemeaje leo hii asiwe? Hata tunavyolaumu jeshi, tunalaumu jeshi kwa sababu yule mkuu wa jeshi sasa hivi kateuliwa na rais, kakuta katiba ndio iko hivyo, kateuliwa na rais na anajua kabisa rais ndo ana uwezo wa kumteua na kumuondoa jeshini. Utamlaumu bure. Hata huyu IGP utamlaumu bure, mkuu wa jeshi la polisi utalaumu, kwa nini polisi wanateka watu, kwa nini polisi wako hivi, au polisi hawana akili. Lakini ukichunguza vizuri, elephant in the room ni katiba yetu, kwa sababu hawa mapolisi hata kama hawataki wanajikuta kwamba wanawajibika, kwa sababu jeshini unajua ni amri. Jeshini hamna mambo sio ya nini, yani amri imetoka juu kwamba leo tunaenda sehemu fulani kuzuia maandamano. Hauwezi kuhoji kwa nini tuzuie maandamano. Kwa hiyo sisi wakati mwingine tunataka kutibu pale, yani kuangalia pale tulipoangukia, hatuangalii pale tulipojikwaa. Yani tukianguka tunaona isehemu mbaya, kwa hiyo tunatengeneza pale tulipoangukia, hapa tumeanguka, tumemwaga damu. Tunatakiwa tuangalie huku tulipojikwaa, huku ndio kwenye tatizo. Kwa hiyo tuwaache mapolisi wetu, wakuu wa mapolisi, wakuu wa majeshi, idara ya usalama, majaji wetu na wakurugenzi wengine wote wawe huru, tuwatengenezee ngao kwamba rais hawezi kuwafanya kitu wa watu. Ndio tutaona sasa umuhimu wa hizi taasisi zetu. Lakini taasisi zetu sasa zimekaa kama vile joka la kibisa, yaani ni kama decoration vile, umechukua mapambo umeweka ndani. Yaani tumeiga mifumo ya watu wenzetu. Mahakama ziko huru, mahakama zinabambikia watu kesi, mapolisi wanabambikia watu vitu vingi, mapolisi washenzi wanafanya uhuni mwingi kwa sababu ya katiba yetu. Kwa hiyo tukiwa tunafanya vitu kama hivi, alafu pia tusitoke sana nje ya mstari, tuwe consistent jamani. Lazima tutafute solution ya kuandamana, tusitafute mbinu moja, tutafute mbinu nyingi ya kuleta kashikashi. Tusikubali, tusikubali tu. Unajua watu wanaofanikiwa siku zote ni consistent. Nakwambia ukweli, yaani mtu anakupiga ngumi kwenye bega hapaumi sana, lakini akipiga mara 20 utasikia maumivu tu. Yaani wewe unataka mpaka umpige mtu ngumi ya jicho ndio muumize. Unaweza ukatafuta sehemu ambayo unaweza ukamfikia yule mtu, sio kwenye jicho, kwenye ngumi. Sasa nazungumzia mambo ya ngumi, kwa sababu kwenye jicho mtu anapa protect sana. Kwa hiyo mpige hata kwenye bega ambapo hapaumi sana, lakini ukipiga mara nyingi kila siku atasikia maumivu tu. Kwa hiyo tuwe consistent na maamuzi yetu kwamba hivi tunavyoandamana tusione tumeshindwa kwa sababu hatujafanikiwa. Tunatakiwa tujaribu hata mara milioni kuandamana, kwa sababu ndio njia tutakayofanikiwa. Tumeandamana mara kadhaa, tumesababisha vitu fulani, tunavyoandamana wanazuia, tusi give up, tukutafuta solution nyingine. Maana nimeona kwenye room moja ile watu wanasema jamani, tutafute maombi tuombe. Mtu mmoja akasema tulete mbuzi, sijui tusome albadili. Bullshit. Kama unaamini hivi vitu viamini, lakini sisi tunatakiwa tuandamane kuonyesha tukubaliana na hichi kitu. Watatumia nguvu nyingi, watateka watu wengi, watawaingiza watu wengi kwenye movement bila wao kujua, na ndio tutakaposhinda.
Mm. Absolutely. Thank you so much, Leader.
Yeah, huyu blaza aliongea point moja hapo na jamaa wengine wakawa wanasema niliongelea kuhusu Lissu ili kwamba asigombee. Nikasema Lissu na Warioba ikiwezekana ndo watuongoze, lakini iongozwe na Lissu. Kwa pointi hiyo hiyo mlioisema nyinyi kwamba mtu yoyote yule ambaye akija pale anaweza akatuongoza, kwa tegemeo letu sisi linakuwa ni katiba na si mtu. Kwa hiyo yani mimi sitaki sijaweka sana yani kwamba oh, Lissu lazima awe rais, no, kwa sababu najua kabisa kwamba ikiwa tuna katiba nzuri na huyu mtu ambaye atakuja ataiheshimu, basi tutaperform. Lakini angalizo ambalo mimi nitaka kuliweka kwamba yani hata kama watu ambao watakuja kutengeneza katiba mpya waangalie sana kuona kwamba hizi taasisi zetu haziwezi kuwa gang na kukandamiza taasisi nyingine. Sijui kama naeleweka kwamba unaweza ukawa na watu kadhaa ukatengeneza katiba fulani, wakajua kabisa, ukaja na minyambizi ikajipanga ikamuondoa rais kwa sababu labda wameona rais Hafanyi vitu fulani ambavyo wao nyuma ya pazia wanavitaka. Vile vile kwamba rais tunataka kumpunguzia madaraka, lakini pia tuangalie huku upande wa pili ambako tunataka kufanya na kurekebisha, tunarekebisha vipi kwamba hawa watu yani zisitegemeane kabisa, ili kwamba taasisi moja isikandamize nyingine, kila mtu afanye kazi kwa uhuru, ili kwamba tuwe tuna nchi ambayo ni bora, kwa sababu ukiwa una bunge labda likakandamiza sana taasisi ya rais na hao wakageng, labda ukapata mamafia kwenye bunge, basi wanamuondoa rais na rais ambaye labda ni mzuri. Umeona? Sasa yani ni hivyo, lakini kwa hali iliyo sasa hivi yani tuko pabaya kwa sababu
Hapo kidogo, yaani kama tutaweka mfumo wa petition alafu tunashuhudia kwamba bungeni kuna wahuni fulani wanamwandama rais wetu mwadilifu, tunapigia kura tu. Yaani ndio umuhimu wa ile mfumo wa kupiga kura ya petition katikati ya utawala, katikati ya ile tenya au kipindi cha utawala wa ngazi yote ya serikali, kwamba tumeona kumbe kuna wahuni ndani ya bunge wamejiunga, wanataka kumwondoa rais wetu madarakani, rais wetu mwadilifu ambaye sisi tunamjua ni mwadilifu. Sisi sasa kama wananchi ndio waamuzi wa mwisho kulingana na ibara ya 8 ya katiba hii ya sasa hivi, ambayo sijui itakuwa ni ibara ya ngapi ya katiba hiyo mpya inayokuja, kwamba sisi ndio waamuzi wa mwisho kulingana na katiba, ndio tumepewa mamlaka ya kufanya uamuzi wa mwisho wa kila jambo na tunaingilia wakati wowote, hatusubiri si miaka 5. Sasa tushaona kuna wahuni bungeni wanataka kumpindua rais wetu ambaye sisi tuna ushahidi wote kwamba ni mtu mwadilifu. Tunapiga kura kwamba hatutaki rais aondolewe na tunatoa maelekezo kwa bunge kwamba hawa wahuni wadhibitiwe. Kwa hiyo hiyo haina shida yoyote kukiwa na katiba ambayo ina mfumo wa petition na kitu kama hicho.
Ya, lakini sasa hapo
Endelee.
Hivi hivi toka tarehe 29 samani watu wa kuingia bungeni, bunge linaanza lini?
kutakuwa
Kuapishwa wakaingia tena na kwa kipindi kifupi kupitisha baadhi ya vitu.
Kwa sababu nimeuliza hivyo kutokana na ina maana bungeni mpaka dakika hii hawajazungumzia bado kuhusiana na tarehe 29.
Najua
Ingeweza kuzungumzia kama kungekuwa na uhuru, lakini hawawezi kuzungumzia.
Yani they will never, hawatazungumzia.
Ni kweli. Tatizo lililopo ni kwamba ukiangalia hata formation hawa wabunge wote ni kama CCM tu, yaani ni kama tu uteuzi mmoja, so anything meaningful haiwezi kutoka katika hili bunge, yaani huo ni ukweli.
Yes, but I understand.
Anything meaningful.
But then the thing is, hata kama wale kwa mfano wale ndugu zetu ambao wameuawa, labda tuseme mfano ni sio Watanzania, ni watu kutoka nchi jirani wamekuja kufanya fujo katika nchi yetu. Ina maana hata hilo pia hawakuzungumzia kwa sababu hilo limehatarisha usalama wa nchi yetu, yaani mpaka watu wanafikia hatua kujazana wengi kiasi kile kuingia katika nchi yetu kuharibu amani, kufanya vurugu. Manake protection system ya nchi yetu sio haiko strong, so hata hilo pia hawakulizungumzia, yaani basi wakujifanya hata wanafiki, yani walizungumzia tu in that way,
Yaani kwa nchi ambazo zina katiba bora na utaratibu mzuri wa uongozi na demokrasia ya kweli, ilitakiwa lile bunge lile lililo baada ya wao kuapishwa tu, mjadala wa kwanza ulitakiwa uwe ni hali ile pale. Lakini kwanza huenda hata wao wenyewe baadhi wangesema kwamba wangekataa, yaani kusema kwamba utaratibu haukuwa sawa.
kulizungumzia ile hali kiujumla.
Sisi kama bunge, kutokana na mfumo wa kidemokrasia na picha nzima ya nchi ambayo ilionekana kipindi cha uchaguzi, sisi kama bunge tunakataa. Yaani ingelikuwa kama kuna haki kweli na demokrasia kweli na mfumo ule wa kweli, lakini hakikutokea hicho kwa sababu nchi yetu haina mfumo wa demokrasia mzuri. Ndio maana hakuna mjadala na haukujadiliwa, kwa sababu wao wenyewe wanajua wameingia kwa namna ambayo si sawa, na wamekubali kuwa waingie kwa namna hiyo, na sisi hatuna cha kufanya.
Labda kitu kingine tukumbushane, najua kabisa rais wanapofanya hizo kura zao hizo za maoni huko CCM, kabla hawajapitisha wale wabunge, wao ndo wanapitia yale majina. Kwa maana nyingine, wao ndo wanayapitisha. Kwa unakuta mtu kama huyo hawezi kuwa na nguvu kumnyoshea rais ambaye yeye ndo kamfanya kuwa mbunge. Kwa yani tupo katika hali mbaya sana. Kwa yani, kwa maana nyingine, huyu rais ndo kachagua wale wabunge, ndo kaweka pale, naye ndo anawalipa. Kwa yani there is no government, man.
Ya, msingi wa yani sababu ya maandamano yetu jamani, Tusisahau kwamba ni kwa sababu tulikuwa tunaona kwamba tume ya uchaguzi haiko huru, imeteuliwa na rais, yaani lazima itakuwa bias. Kwa hiyo tume ile ya uchaguzi maanake ni kwamba zoezi zima la uchaguzi, na uchaguzi sio siku ya kupiga kura, uchaguzi ni the whole process, yaani kuanzia ile tume yenyewe inavyoteuliwa ndio uchaguzi wenyewe huo, kwa sababu according to katiba ya Tanzania ni kwamba matokeo ya urais hawezi kupingwa mahakamani. Yakishatajwa na mwenyekiti wa tume yamepita. Yaani akiamua tu kusema Malkiz kashinda, hata kama kura moja ndio imetoka hiyo. Kwa hiyo kauli yake haipingwi mahakamani. Sasa nani mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi? Ni mtu ambaye kateuliwa na rais way back, alimteua kimkakati kwamba wewe utakwenda kwa hivi na unapewa protection hivyo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ndio maana watu wakasema kwamba hakuna uchaguzi, na Chadema walianzisha kampeni yao inasema no reforms, no elections, yani bila kufanya hizi reforms, kanuni za uchaguzi hakuna uchaguzi, kwa sababu itakuwa ni uhuni, sio uchaguzi. Yani wewe umejiteulia wewe mtu wa kwenda kuhesabu kura, mtu wa kuchagua kura. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana kabisa kwamba lazima wale watu watakuwa baya. Sasa tukumbuke huo uchaguzi sio kumteua rais au kumchagua rais peke yake, ni uchaguzi wa rais na wabunge na madiwani. Kwa hiyo hao wabunge wenyewe, naam, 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 kusikia, endelea.
Yaani ni hapa. Yaani kwanza, jambo la kwanza uelewe, jambo la kwanza ulielewe kitu hichi hapa kwamba mama mwenyewe alishasema kama mtu hayupo mlengwa wake manake hawezi kumweka jirani. Kwa hiyo kwa Kiswahili kilichoko tu fasaha, wale waliokopo bungeni wako kwenye mlengo wa mama tu. Kwa hiyo hata kama mama akienda tofauti au kitu kikienda tofauti, lazima apate matakwa kutoka kwa mama ndipo aweze kuongea. Kwa hiyo swala la kusema kuongelea wabunge wananchi, hilo swala halitoke kwenye miongoni katika vichwa vyetu, kwa sababu mama hayupo, hataki mtu aliyokuwepo tofauti na mlengo wake, hata kutoa mawazo hamna.
Ndio hicho hapa, ndio hicho nachozungumza. Ile tume, yani process na, ile process yenyewe, ile tume sio halali, na ndio maana ndio msingi wa maandamano ya tarehe 29 kwamba tunataka tume huru ya uchaguzi. Hii tume sio huru, ndio maana watu wakaingia barabarani. Yaani ile kuandamana kule barabarani vyote ni kwa sababu tume sio huru, na hiyo tume yenyewe ndio iliyowateua wale wabunge wale. Kwa hiyo ina maana kuna watu walikatwa majina yao, kuna vyama vilijitoa, kuna watu walitengenezwa, kwa kuna sinema nyingi sana kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kutegemea watu wale ambao process ya kuwapata ilikuwa ni magumashi, tunajidanganya sana. Hawezi kuzungumzia chochote kwetu sisi na wala tupoteze muda kuwazungumzia wao. Yaani katika watu wanatakiwa kuondolewa sio rais, na ile rais vile alivyotuma watu kuua watu barabarani ilikuwa sio kujitetea yeye tu peke yake, ilikuwa ni pamoja na kuwatetea wale wabunge. Wale wabunge wametoka kwenye majimbo yao, wamekanyaga miili ya watu walokufa, wakiwaruka wanawakanyaga, wanakwenda bungeni kuapishwa. Kwa sababu ukumbuke kwamba watu wamepigwa risasi tarehe 29, tarehe 30 na tarehe 31, alafu wakaenda wakaapishana nadhani sijui tarehe 31 au tarehe 1, kitu kama hicho kama sikosei. Ina maana wao wakati huo kuna miili haijaonekana, kuna watu wako muchwari, kuna watu yani ilikuwa ndio yani nchi ina giza, nchi haina internet, haina umeme. Wao wanakanyaga miili ya watu wanakwenda bungeni kuapishwa, wamevaa suti, wamejikausha, wanaenda kuapishwa. Kwa hiyo watu kama hao unategemea nini tena? Hawa ni watu wauni.
Na hamna watu katili zaidi ya hao. Kuna watu ni katili sana.
Yes. Yes.
Tumeona kipindi hiki kuna watu ni katili, hakuna watu katili zaidi ya hawa. Wana roho moja mbaya sana. Mimi nataka kusema hicho tu. Kipindi uapisho wa huyu mama unafanyika, ukiangalia ile audience ya pale, watu waliokaa kwenye viti wakiwa wanaiangalia meza kuu au main, high table kule juu ambako watu wanaapishwa, wale waliokaa pale wote walikuwa wanacheza, wanacheka, wanapiga stori, wanagonga mikono. It's as if juzi hakuja, jana yake hakujatokea shida yoyote. Ni watu katili sana kwa kweli. Mungu naye aingilie na atusaidie. Hii mioyo hii ya Watanzania, ukatili usi umetokea wapi? Unatoka kama ulivyosema, mtu anakanyaga miili, sio kwa maana ya kukanyaga, ni kweli amepitia juu ya damu za watu kuelekea bungeni, anakwenda na anaalikwa kwenye uapisho, anafika pale anacheka, anacheza mziki Harmonize Anapiga mziki kule jukwani, yeye anacheza, anaonyesha tabasamu, anacheka kama vile hakuna kitu kilichotokea jana yake.
Yaani mi naomba kitu tu
Ni ukatili wa hali ya juu sana, na hii nayo ni lazima tulizungumzie. Nchi yetu imevamiwa na ukatili wa hali ya juu sana.
Mange, Mange,
Ndiyo.
Mange, umeona kama hapo bwana, ndugu yangu, mi ningeomba sana katika sheria itakayoweza kupendekezwa hapa mbeleni,
By the way, samahani kidogo Reli, samahani kidogo, naomba kuna mtu nimuelekeze kitu hapa.
nasema katika upande ambao
Ameuliza kwamba samahani Reli kidogo, kuna mtu nimuelekeze kitu hapa. Ameuliza tume sio halali kwa sheria ipi? Sasa naomba nimfafanulie kwa sababu alikuwa hayupo, naona na kichwa chake kakikaza, afu huyu ni mtu mzima kabisa, na nafaa kumwita hata babu, lakini amekaza fuvu. Tume sio halali kwa sababu kwa katiba ya sasa mwaka 1977 rais ndiye mwenye mamlaka ya kuunda tume nyingi muhimu. Hii inamaanisha rais anachagua, rais anateua, rais anaidhinisha watu wanaokaa kwenye tume. Kwa mifano muhimu, tume ya uchaguzi, mwenyekiti huteuliwa na rais, makamu wa makamishna huteuliwa na rais. Sasa leo hii hata kama mpinzani wake akishinda kwa tume ambaye rais ndo anachagua mwenyekiti wa kusimamia, wewe unafikiri atashinda mpinzani? Kwa akili zako wewe zinazokutuma hapo chini. Afu wewe umekaa Kariakoo mzee wangu na akili huna mpaka leo.
Umesikia huyu mtu unaomjibu wewe afanani na majibu yako, tunamjua miaka naenda rudi, ndo jinsi alivyo. Hilo lingine tu la ziada, ila mimi katika ombi langu mimi katika sheria itakayotungwa, jambo la kwanza ambalo linalotakiwa lidhibitiwe kwa udi na uvumba, lipigiwe kelele kama hawa hapa ambao ninaopenda kuwaita mimi machawa. Katika sheria yangu mimi, kama nitaipitisha, chawa yoyote ni kumnyonga hadi afe, maanake ndo muuaji nambari moja katika nchi yetu sisi hapa. Mama mimi naamini kabisa hakuua, ila walioua ni machawa wanaoenda kumfikia.
Lakini mimi nafikiri tukiwa tumeshapata katiba mpya na katika hiyo katiba mpya iko consequential, inamaanisha inawawajibisha katiba yoyote ambayo ina originate kutoka kwa wananchi inamuwajibisha yule anayechaguliwa, kwa sababu cha kwanza ikumbukwe, hii katiba tuliyo nayo inaelezea taifa letu liliundwa aje na inaelezea nafasi ya mwananchi kwamba sovereignty power belongs to the people. Hao ndio wanaishare hiyo power yao, wanawapatia wabunge, rais na watu wengine wawakilishi kuwawakilisha. Lakini kitu kikubwa ambacho hii katiba kwa nini sio nzuri na kwa nini hatuitaki ni kwa sababu mtu yoyote yule, hata ungemondoa CCM ukamweka mtu yoyote, bado ataitumia. Hata tu tuseme tumtoe kwa mfano sasa Samia tumweke mtu mwingine, kuna baadhi ya mambo atayafanya vizuri kama mtu vile alivyofanya Magufuli, lakini kuna mambo mengi ambayo atayafanya vibaya. Mambo mabaya Magufuli alifanya si ilikuwa ni kuua upinzani, ilikuwa ni kuhakikisha wewe kama umechaguliwa kuwa mbunge basi ni hivyo utangojea amini wewe uliye opposition. Sasa vyama vya siasa hamwezi kukutana na wafuasi wenu.
Kizi, kuna mtu anaitwa G2 jeusi, G2 jeusi, mwangalie we. Kuna mtu anaitwa kwenye comments hapa G2 jeusi.
Labda tutawavumilia tu, tutawavumilia hivyo hivyo, ni Watanzania hawajielewi. So unapata kwamba tatizo tukishaiondoa katiba, tuweke hii katiba ambayo iko consequential, inamwajibisha mtu. Kwa mfano, tunao uwezo wa kurecall mbunge, tunao uwezo wa vote of no confidence ambayo inaweza ku originated na kutokea kwa wananchi. Tunaweza tukawa na mikakati kama hiyo, then wale ambao watakuwa hawawezi kufanya kazi wataweza kutolewa. Na pia katika hiyo katiba mpya tukumbuke kwamba Chama cha Mapinduzi kimefaulu sana kusimika corruption, kimefaulu sana yani hii art ya corruption wameiperfect kabisa, na ni kwa sababu sheria hazifanyi kazi. Mkaguzi mkuu wa fedha za umma anapotoa angalizo na kusema kuna pesa hii na hii ameangalia katika wizara mbalimbali, mashirika mbalimbali ya serikali hazipatikani, hazieleweki zilivyotumika.
Lakini sheria haiko ya kuchukuliwa hao watu kuchukuliwa hatua. Kwa hivyo katika katiba hii mpya tunataka kwanza kuweko na tume, kwa mfano tuwe na tume maalum inayoshughulikia mishahara ya watumishi wa umma, ambapo wabunge pia ni watumishi wa umma kwa sababu wanachaguliwa na voti ya wananchi, kwa hivyo wanahesabika kuwa watumishi wa umma. Sasa hii tume ndio itaratibu mishahara yao, sio wao wabunge kwenda mishahara tu, tuna ile tunaita price tag. Hatutaki wabunge waende kuongeza mishahara, to define kabisa mishahara ili hizi kazi za umma ziwe kazi za utumishi, vile ndugu yangu amesema Duda. Kwa mfano huko Ulaya watu wengi mishahara yao ni midogo sana. Mataifa mengi yaliyoendelea, mimi ni engineer na nilisoma kule Japan. Japanese yule prime minister analipwa pesa kidogo, hata ukigugu pesa kidogo kidogo kabisa, lakini ni mtendakazi na sheria zao za Wajapani, akija ku contest anawapatia manifest, then hiyo manifest kama atachaguliwa, wananchi wanaenda wakimesha amefanya hii, amefanya hii. Ndani ya miaka 2 wakigundua asilimia 30 ama asilimia chini kama 20 amefanya peke yake, wanaona huyu hatakuwa na uwezo wa kufanya, kwa hivyo wanamuondoa, na wakimuondoa huyu mtu hataruhusiwa kugombea tena kwa kipindi cha miaka 10 ijayo. So nafikiri tukiwa na hiyo katiba nzuri, then tuta reinforce. Kwa mfano tunaweza tukakataa lile bunge ile sheria ambayo bunge wameitunga ambayo inamkandamiza mwananchi, na tunaikataje? Hatuendi bungeni, tunaenda mahakamani, kwa sababu tuna mahakama huru ambayo haiingiliwi na muhimili wowote. Then mahakama itaiangalia sheria yetu na itaweka uamuzi, na huo uamuzi inaweza ikamwambia bunge hiyo sheria ni batili, isitumike. Inaweza pia imwambie rais, huu mradi unaojaribu kufanya, kwa mfano kuuza kitu fulani ambacho ni mali ya serikali, kuuza bandari, kufanya nini, kuiweka rehani ama vitu kama hivyo. Wananchi wanaweza waka petition kwenda kotini na kusema hapana, hatutaki hiyo, wakiwa na reason enough ambazo kisheria inaweza ikaingilia haki zao, then mahakama itasimama ikatae. Kwa mfano sasa hivi tungelikuwa na hiyo separation of power wananchi wangeweka petition waende mahakamani waseme huyu rais amefanya nini, amevunja sheria kwa kuruhusu wananchi kuuawa. Lakini sasa hii mahakama ni rais ndio anapiga tu simu, anapiga simu na kuwaelezea kuwapatia order ni kitu gani na gani wafanye. Ndio maana hatutaki hii katiba kabisa. Sasa basi, dadangu, which is our way forward from here? Tufanye aje basi tutoke? Tatizo la taifa letu ni tatizo la kisiasa. Hii ni political problem, na political problem will only require a political solution. Na the political solution, since dalili zote zinaonyesha huyu mama hawezi kuachia madaraka mpaka amalize muda wa katiba iliyompatia hii katiba iliyopo. Sasa maandamano is the only way out. Kwa njia gani maandamano ni only way out? Maandamano yata create pressure, yata create msukumo, na haya maandamano yata create msukumo ambao unaangazia ango moja, illegitimacy. Hata tukiacha kusema mambo ya mama hatumtaki kwa sababu ameua watu, illegitimacy meaning siku ya uchaguzi watu hawakwenda kupiga kura. Kwa mfano kwetu huku Shinyanga watu wachache sana walioenda kupiga kura, lakini matokeo yalivyoanza kutangazwa hata Wasukuma wenyewe walikuwa wanashangaa, au watu sijui 400,000 500,000 walitoka wapi?
Maana hata watu hawakuwa barabarani, waliokuweko barabarani walikuwa maandamano. So unapata kwamba the only that we have at hand right now ni kuandamana, na vile ndugu yangu Duda amesema, inawezekana iwe sio mara moja, inawezekana iwe sio mara mbili, lakini haya maandamano as long as the regime tenure ya hii regime itakuwa, hata maandamano yatakuwa hivyo hivyo. Kama hayatafanyika kuproduce result leo, yatafanyika produce result hiyo month ingine ama hiyo year nyingine ama, lakini as long as the regime stays in power na maandamano yaendelee, kuweko na high pressure ambayo inacreatiwa na maandamano kila uchao, kila uchao, ili hii pressure imfanye rais pale sasa ambapo original maandamano ilikuwa yasiyo na kikomo, kwa sababu kama taifa lolote unapata linaandamana, mataifa yale ambayo yanafanya pengine biashara na Tanzania wanakuja katika utalii, watakuwa wanapewa tahadhari na mataifa yao, watakuwa wanapewa tahadhari, na hiyo ndio the right direction. Hatusemi kwamba tunataka tunaposema tuna paralyze tunataka watu wafe, hapana. Tunasema tunataka tu paralyze operation kwa sababu we are being led by a legitimate government. So we are not in agreement. Yes, there is a president. Hiyo hatukatai, kuna rais, lakini huyo rais is illegitimate, inamaanisha hayuko katika halali ya wananchi. Na by the way, sio lazima Watanzania wote waandamane, hata wale ambao wanalielewa hili jambo, kwa sababu unaona sasa hivi kuna a lot of compromise. Watu wengi sasa hivi wamesha compromisewa, wameingiziwa uoga. Jeshi la polisi kila linaposikia maandamano linatoa askari, wanaweka hofu katika wananchi. Hizi zote ni reason za kuonyesha a legitimacy ya government. Hii government sio democratic, imeturn right now, yeah, we are 100% the government of Tanzania is authoritarian. Ni serikali authoritarian. Dalili yake ya kwanza inatumia nguvu ya polisi kunyamazisha any dissenting voice. So sasa hivi ukisema kukosoa, wewe ni mharamia, wewe ni sijui. Sasa hatuna way out kabisa. Bunge hatuwezi kulitegemea kwamba wanaweza wakamnyofoa rais kwa vote of no confidence. So jeshi haliwezi kuchukua nchi. So the only mahakama nayo, mahakama haiwezi kumtoa rais, maana haina hiyo jurisdiction. So the only way out right now is only protest. Protest ndio kile tuko nacho katika mikono yetu, na hizi protest tukizimount kabisa, zimount pressure, zita produce result, na result tunayotaka sio mtu kujiuzuru, tunataka yeye avunje serikali, maana anapojiuzuru kikatiba atamwachia mtu mwingine, na sisi tunataka waende waende wote, serikali, bunge, sijui chama, hao wote tunataka waende, then tupange Tanzania mpya. Ndio sasa ndugu zetu wale milioni 3 wako nje ya hili taifa letu, professions 3 million, 3.3 almost, warudi Tanzania, tuijenge hii nchi yetu tukufu. Kwa hivyo nakushukuru sana dadangu, na simu yangu iko almost 5%. Ni kwa mjadala wako kwa muda sasa, naweza tu ukaniruhusu nishuke chini ni charge. I'll be coming to your most time, huwa nakuja hapa nikipitia nasikia wewe ni mtu informed sana, na I really like we discuss about Tanzania with information and clarity, alafu sio mihemko, to discuss looking for solutions because this is the only country we have. So thank you very much.
Thank you so much.
God bless you.
Thank you so much, Chesha. Thank you. Welcome. Kesho pia tutakuwepo tena mapema tu mchana kama kawaida. Masaa yetu manne matano.
Kesho niko mapumzikoni, nitakujoin mapema kabisa, nitakuwa mapema.
Karibu sana. Tunashukuru sana kwa kuwepo.
Na pia napenda nimshukuru Duda, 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 wewe ni kiongozi bwana, wewe ni mheshimiwa. You people, when we rectify these things down here, please come, we build this nation. Your exposure being in Europe and other parts of this world zinatusaidia sana, na that's what we need, the expertise inside here. Thank you.
Thank you so much, Chesha. Thank you. Okay.
Ya, mi nilikuwa naomba niongezee katika kuendelea kujadili, si unaniruhusu?
Yes, karibu sana.
Ya, kuna hoja fulani ilipanda hapa kwamba kuna baadhi ya watu wanafikiria kwamba tupate kiongozi kama Magufuli tukiwa na katiba hii, they are wrong. Sababu huyu huyu Magufuli kitu ambacho walikuwa wanafikiria hawajakifikiria wao ni kwamba ni mtu ambaye kama kungekuwa na katiba mpya ambayo sisi tunaizungumzia sasa hivi angeweza kufanya zaidi ya pale alipofanya. Kitu kimoja kilichomshinda ni kwamba kwa kiasi kikubwa sana, unajua yule jamaa kweli anaonekana alikuwa na nia njema, lakini kuna watu wengi sana ndani ya chama chake yeye mwenyewe alikuwa ameshagundua si watu wazuri, lakini alishindwa kuwashughulikia. Kwa nini? Kwa sababu ya katiba. Kwa nini sasa? Ni kwa sababu aliingia akiwa amekuta vyombo vyote vilivyompokea kumsaidia kuongoza nchi vinatokana na katiba ya zamani. Katiba ya zamani, rais ndio anaye, katiba ya zamani ambayo ndio hii katiba hii ya sasa hivi inaelekeza viongozi wa vyombo vyote wateuliwe na rais. Ina maana rais mpya anapoingia madarakani anakutana na watu ambao wameteuliwa na rais aliyepita na sio watu walioteuliwa kulingana na matakwa ya wananchi, ambayo ingekuwa labda ni bunge au kamati maalum ya uteuzi wa hao watu. Ameingia akikuta tume ya uchaguzi, viongozi wake wameteuliwa na rais aliyepita. Kwa hiyo kumbuka kwamba huyu mtu anaingia madarakani akiwa bado ni mtumwa wa rais aliyepita. Hiki ndicho kitu ambacho kinatakiwa kije kiondolewe na katiba mpya. Kwa hiyo wale wote wanaofikiria kwamba katiba mpya haina umuhimu sana, ila tunahitaji kiongozi kama Magufuli, they are dead wrong, kwa sababu kiongozi kama huyo ambaye atakuwa mwadilifu ataingia akiwa tayari ni mtumwa wa rais aliyepita. Kwa nini? Wale watu wake wote wanaomzunguka na kumsaidia na kumshauri kwamba sasa nchi inatakiwa iongozwe hivi ni watu wa rais aliyepita. Kwa hiyo automatically na yeye anakuwa ni mtumwa wa rais aliyepita. Kwa hiyo hawezi kuwajibisha marais, marafiki wa rais aliyepita, hawezi kumwajibisha rais aliyepita. Ndio maana utakuta tu naye anakuwa na heng heng, hata kama alikuwa na nia nzuri, na ndicho tulichokiona kwa Magufuli kwamba ulikuwa unaona ana wadhibiti wakina Albinda Sinseti, anawadhibiti wakina Rugemalira, lakini anashindwa kwenda mbali zaidi kuwapiga pini wale watu ambao walikuwa ni hawa wakina Albinda Nseti na Rugemalira walikuwa wao ndio machawa wao, kwa sababu hawa wakina Rugemalira wao ni machawa tu kwa watu ambao walikuwa wameishikilia system ya ulaji wa nchi. Kwa hiyo unakuta Magufuli ameingia na wafunga funga wale akina na Rugemalira, lakini anashindwa kwenda mbali kuwafunga waliowatuma. Sio kama mnanielewa. Kitu kingine kilichomshinda Magufuli kutokana na katiba aliyokuwa nayo, aliyokuwa anaongozea nchi ambayo sisi tunataka itolewe, ni pale alipoambiwa sasa kwamba bwana, tunataka katiba mpya, wananchi wanataka katiba mpya, akakataa. Lakini kungelikuwa na katiba mpya ambayo inasema kwamba mwananchi atakachokitaka ndicho kitakachokuwa, asingekuwa na nguvu ya kukataa. Kwa hiyo this is why kwamba yeye Magufuli alikuwa mtu mwadilifu sawa, lakini katiba aliyokuwa anaitumia kuongoza haikuwa inafaa. Ndio maana ilimpa nguvu kukataa maoni yetu sisi kwamba tunakataka katiba mpya, alafu yeye akasema a haina umuhimu sasa hivi, wakati sisi ndio tunatakiwa kitu tunachokisema sisi kiwe. Kwa hiyo watu hao wanaong'ang'ania kwamba tunahitaji rais mwadilifu, hatuhitaji katiba, wajifunze katika mifano hii miwili. Asante.
Bwana, thank you so much. Guys, mimi nataka niwaache sasa, sijui kama kuna mtu anataka kuongezea hapo comment section, kama unataka kupanda kusema chochote, na hapa juu pia, ili to wind up niwaage kidogo.
Mpaka kesho tena insha Allah.